There is something about God.
Kuna kitu juu ya Mungu.
In the name of God,
Katika jina la Mungu
we use this name
huwa tunalitumia hili jina
so that we can be delivered.
ili tukombolewe.
There is something I want you to make a prayer about.
Kuna kitu nataka ufanyie ombi
That in your life,
katika maisha yako,
you will never wear a garment of shame.
hautawahi vaa vazi la aibu.
Just open your mouth and tell God,
Fungua kinywa chako na umwambie Mungu,
everything that is designing my garment of shame,
chochote ambacho kinatengeneza vazi langu la aibu ichomeke sasa,
get burnt now. Get consumed by fire now.
ichomwe na moto sasa.
Just open your mouth and tell God, my family shall not put me to shame.
Fungua kinywa chako na umwambie Mungu, familia yangu haitaniaibisha,
My ministry shall not put me to shame.
huduma yangu haitaniaibisha,
My business shall not put me into shame.
wala biashara yangu haitaniaibisha,
My children shall not be a subject of shame.
watoto wangu hawatakuwa sehemu ya aibu.
I will not wear a garment of shame.
Sitawahi vaa vazi la aibu.
Come on, church, open your mouth.
Fungua kanisa mika.
Refuse now.
Kataa sasa, kataa sasa
Refuse now to wear a garment of shame
kuvaa vazi la aibu katika maisha yako, katika biashara haitakuwa
in your life. Your business shall not submit you to shame.
kuelekeza katika aibu.
Ambia Mungu nisiaibike. Usiniaibishe Mungu. Chochote ambacho kimetengenezwa kunitia aibu kisifaulu katika maisha haya. Any design of shame
Kila umbo la aibu
get destroyed now
liharibiwe sasa,
before shame comes into my life.
kabla aibu inipate.
Get destroyed now.
Haribiwa sasa.
There is an evil plan
Kuna mpango wa uovu
designed to shame what you do.
inayotengenezwa kuaibisha kile unachofanya, haitapata siku.
It shall not meet the day. Your children
Watoto wako
shall not put you to shame.
hawatakuaibisha. Amen. Amen.
In this church,
Katika kanisa hili
we shall not be ashamed.
hatutaaibishwa. Amen.
We know why we are here.
Tunajua kwa nini tuko hapa.
We are into serving God.
Tuko hapa kumtumikia Mungu.
We shall not be ashamed.
Hatutaaibika.
As we serve people in a compassionate way,
Tunapotumikia watu katika njia ya huruma, hatutaaibika.
we shall not be ashamed. Tell God, Father,
Mwambie Mungu Baba,
don't allow shame to come on my way.
usikubalishe aibu itupate.
I am employed.
Nimeajiliwa,
I shall not be put to shame in my workplace.
wala sitaaibishwa ninapofanya kazi.
I have dreams and desires.
Nina ndoto na matumaini,
I shall not be put to shame.
sitaaibishwa.
Father, protect me from every form of shame.
Baba, nilinde kutokana na muundo wa aibu, kutokana na muundo wa aibu, kutokana na muundo wa aibu.
From every form of shame. From every form of shame. I am making a cry as an early riser.
Ninafanya kilio kama anayeamka mapema.
Don't, Father, don't put me to shame.
Baba, usiniweke katika aibu.
Make a cry.
Fanya kilio,
Make a cry.
fanya kilio, fanya kilio mbele za Mungu, mbele za Mungu.
Make a cry before the Lord. Before the Lord. It shall not end bad in your life.
Hautamalizia vibaya katika maisha yako.
You might be experiencing a desert moment.
Unaweza kuwa unapitia katika hali ya nyika.
You might be experiencing a hard situation in your life.
Unaweza kuwa unapitia hali ngumu maishani.
It is no longer working now.
Haifanyi sasa.
Debts are accumulating in your life.
Madeni yanajiunga kila siku maishani mwako.
Remember,
Kumbuka
there is God in heaven.
kuna Mungu mbinguni.
May every problem that is aligning in your life
Kila shida inayojiweka katika maisha yako
lose its grip.
ikose mahali ya kujishikilia.
May every painful situation in your life
Kila hali ya uchungu maishani mwako
turn into joy,
ifanyike kuwa furaha, ifanyike kuwa amani,
turn into happiness, turn into a glorious moment.
ifanyike hali ya utukufu.
I declare and decree that every stone of death
Ninatangaza na ninaamrisha kila jiwe la kifo
is now rolling down from your life in Jesus' name.
linapingilishwa chini kutoka maishani mwako katika jina la Yesu.
Pray. Make a cry
Omba, fanya kilio
that in your life
kwamba maishani mwako
no evil will touch you.
hakuna uovu utakao kugusa.
No evil will touch you.
Hakuna uovu utakao kugusa.
No evil will touch your life.
Hakuna uovu utagusa maisha yako.
No evil will touch your family.
Hakuna uovu utagusa familia.
No evil will touch your children.
Hakuna uovu utagusa watoto wako.
No evil will touch your business.
Hakuna uovu utagusa biashara yako.
No evil will touch your farming.
Hakuna uovu utagusa familia yako.
May God remember you.
Mungu akukumbuke.
May mercy locate you.
Rehema zikupate.
Every attack, mapigo, planned against your life, get destroyed by the holy hand of God.
Kila mapigo inayopangwa maishani mwako iharibiwe na mikono mitakatifu ya Mungu, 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 na mikono mitakatifu ya Mungu.
By the holy hand of God. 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 Every sickness fashioned against your life get destroyed by the holy hand of God.
Kila magonjwa iliyowekwa kinyume cha maisha yako iharibiwe na mikono mitakatifu ya Mungu.
May the axe of fire, may the axe of fire, may the axe of fire destroy, destroy, destroy every evil power, every evil power designed against your life by the axe of fire, by the axe of fire, every arrow, every spear designed against your life get destroyed now by the holy hands of God, by the holy hands of God.
Wacha shoka la moto, shoka la moto, shoka la moto iharibu, iharibu, iharibu kila nguvu za waovu, kila nguvu za waovu iliyotengenezwa kinyume cha maisha yako, na shoka la moto, na shoka la moto, kila mshale, kila mshale inayotengenezwa kinyume cha maisha yako iharibiwe sasa na mikono mitakatifu ya Mungu, na mikono mitakatifu ya Mungu, moto mtakatifu, moto mtakatifu, uharibu, uharibu, uharibu,
Holy fire, holy fire, consume, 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 and destroy, and destroy every evil altar, every evil altar, every evil altar that is mentioning your name, that is mentioning your name, that is mentioning your name.
na uharibu kila madhabahu ya uovu, kila madhabahu ya uovu, kila madhabahu ya uovu inayotaja jina lako, inayotaja jina lako, kila madhabahu inataja jina lako, kila karatasi, kila karatasi, kila karatasi iliyoandikwa, iliyoandikwa jina lako, jina lako, chomeka sasa, chomeka sasa, chomeka sasa kwa jina la Yesu,
Every paper, every paper, every paper that is written, that is written, your name, your name, burn now, burn now, burn now. By the power
kupitia nguvu
and the divine mercy,
na rehema za kiungu, na rehema za kiungu,
and the divine mercy, may you be located by goodness.
wema ukupate.
May you be located by goodness.
Wacha wema ukupate.
May all the names of God,
Majina yote ya Mungu,
may the May the goodness of God
Wacha wema wa Mungu
locate your family.
upate familia yako.
The power that changes men.
Nguvu zinazobadilisha wanadamu.
The power that changes men.
Nguvu zinazobadilisha wanadamu.
Come into your life.
Ije maishani mwako.
Come into your life.
Ya ije maishani mwako.
The grace that carries men.
Neema inayobeba wanadamu.
The grace that carries men.
Neema inayobeba wanadamu.
Come into your life.
Ije maishani mwako.
God, God, the lifter of men,
Mungu, Mungu unayeinua wanadamu, unayeinua wanadamu,
the lifter of men, may he lift you up.
wacha kuinue sasa.
God,
Mungu
the maker of men,
anayetengeza wanadamu, anayetengeza wanadamu,
the maker of men, may he make you.
wacha kutengeneze nawe.
May he make you.
Mungu akutengeneze.
May he lift you up.
Mungu akuinue.
May he change your life
Mungu abadilishe maisha yako
to the desired situation of
kulingana na hali ambayo unatamani.
the maker of men,
Unayetengeza wanadamu, unaye pia inua wanadamu,
the lifter of men, the maker of men.
unayetengeneza wanadamu, wacha kutengeneze.
May he make you. The lifter of men.
Anayeinua wanadamu, wacha kuinue.
May he lift you up. The changer of your situation.
Anayebadilisha hali yako, wacha abadilishe sasa.
May he change it now. Adonai, Adonai. As we continue praying,
Tunapoendelea kuomba,
I want you to tell God,
nataka mwambie Mungu, Baba,
Father, give me power
nipe nguvu
to defeat
ya kushinda
every satanic reinforcement.
kila nguvu za kishetani,
What has never come in your family
kile ambacho hakijawahi pata familia yenu
will never come.
haitawahi kuja.
That cancer
Hiyo kansa
will not come into your family.
haitaingia katika familia yenu. Amen.
That HIV
Hizo virusi vya ukimwi
will never come into your family.
haitaingia katika familia yenu. Amen.
Anything fashioned to shame your family
Chochote kilichotengenezwa kuaibisha familia yenu haitakaribia familia yenu.
will not come into your family. I declare and decree
Ninatangaza na ninaamrisha,
that you will never become a mother to a lesbian.
nawe utakuwa mzazi wa lesbian.
I repeat, you will never become a mother or a father to a lesbian.
Ninatangaza hautakuwa baba ama mzazi wa lesbian.
You will not become a mother or a father to a gay.
Hautafanyika kuwa baba ama mama wa gay.
Anything that brings shame in families shall not come into your family.
Chochote kinacholeta aibu katika familia haitakaribia familia yenu.
I declare and decree that you shall not become a mother or a father
Ninatangaza na ninaamrisha ya kwamba hautakuwa baba wala mama ya mwizi
to a thief in Jesus' mighty name.
katika jina la Yesu.
Open your mouth.
Fungua kinywa chako.
Refuse, refuse, refuse anything that comes into a family
Kataa, kataa, kataa chochote kinachokuja katika familia
and steals the joy of that family.
na kuiba furaha ya familia hiyo.
Pray.
Omba,
Declare and decree
tangaza na uamrishe
Power is in your tongue.
Nguvu zimelalia ulimi wako.
Your children will not become armed robbers.
Watoto wako Hawatakosa kumaliza masomo.
They will never steal from people.
Hawataibia wengine. In the name of Jesus. Oh,
They will finish schooling.
Watamaliza masomo.
You shall become a mother to a graduate.
Utakuwa mzazi wa mtu aliyehitimu.
You shall become a mother and a father of a successful child.
Utafanyika baba na mama wa mtoto aliyenawiri katika jina la Yesu.
International doors.
Katika masomo ya juu.
International doors
Kati milango ya milango mikuu inapata watoto wako.
are locating your children. They shall be sponsored for academics in Jesus' name.
Watawekwa kwa sababu ya masomo katika jina la Yesu.
God is making a way.
Mungu anafanya njia.
Declare and decree
Tangaza na uamrishe
that your children will never be drug addicts.
watoto wako hawatakuwa watu wa madawa.
They will never inject drugs in their body.
Hawatajitunga dawa ndani ya miili yao,
They will never consume bhang.
wala kuvuta bangi. In the name of Jesus.
Your children
Watoto wako
will not be a subject of drunkenness.
hawatakuwa sehemu ya ulevi.
Every satanic reinforcement
Kila nguvu za kishetani
shall be rendered powerless.
zitakoseshwa nguvu.
Make a cry of an ariser.
Fanya kilio cha wanaoamka mapema.
You will become a mother and a father to a doctor.
Utafanyika baba na mama wa daktari. Amen.
In your house,
Katika nyumba yako
greatness shall locate you.
ukuu utakupata.
Your daughters will not become lesbians.
Wasichana wako hawatakuwa lesbian.
Your sons will not become gays.
Vijana wako hawatakuwa gays.
They shall bring you honor.
Watakuletea heshima.
You shall be respected because of your children.
Utaheshimiwa kwa sababu ya watoto wako.
You will not bury your children.
Hautazika watoto wako. Amen.
They shall live to bury you with respect in your old days.
Bali wataishi wakuzike kwa heshima katika siku zako za uzeeni.
Declare and decree
Tangaza na uamrishe
in the name of Jesus.
katika jina la Yesu.
I call your children blessed.
Naita watoto wako wabarikiwa, wataajiriwa.
They shall be employed. God is locating them.
Mungu anawapata,
He is not only locating them, He will position them.
sio tu anawapata, lakini atawaweka katika nafasi yao, ataweka katika nafasi yao.
He will position them. I declare and decree.
Ninatangaza na ninaamrisha.
Unajua kuna wengine hii kitu hawajaipokea kwa muda mrefu. Tell your neighbor, I am victorious.
I am victorious.
Mwangalie kwa uso, mwambie, I am convinced
I am convinced that victory is my portion.
that victory is my portion. Amen.
Amen.
Mwangalie, mwambie, machozi yangu,
Machozi yangu,
machozi yangu hayamwagiki bure.
machozi yangu hayamwagiki bure.
Mimi ninajua
Mimi ninajua
kuna sababu.
kuna sababu.
Mwambie, there is a reason
There is a reason
into why I am praying.
into why I am praying.
Mwambie, I am not praying for nothing.
I I am not praying for nothing.
Mwambie I am praying for something.
I am praying for something.
Na umwambie wait and see what God will do in my life.
Wait and see what God will do in my life.
Mwambie I am about to walk and live a mountaintop life.
I am about to walk and live a mountaintop life.
Amen.
Amen.
Alafu muulize wiki yako imekuwaje? It's been your week in Jesus name. Alafu tunaweza keti katika for the few minutes that I still have.
Kwa dakika chache ambazo bado tunazo, niko hapa kukutia nguvu.
I am here to encourage you. And also thank you for coming to church.
Tena asante kwa kufika kanisani.
It encourages your bishop.
Inatia askofu wenu nguvu.
Tell your neighbor, thank you for coming.
Ambia jirani yako asante kwa kufika.
Hebu kama ni mara yako ya kwanza kuja intimacy, I mean the cry of an early riser. Hujawahi kuja maombi ya asubuhi, lakini leo umeingia maombi ya asubuhi. Hebu simama tuku join katika maombi ya wanaoamka mapema. Amen. Ay, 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 ay. Hebu angalieni maombi, kuna watu wametujoin. Amen. Let us celebrate them, wapigie makofi mazuri. Na kama kuna mtu amesimama kando yako, stand up and do the necessary. Amen. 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 Amen.
Amina.
Kama kuna mtu amekaa karibu na wewe na amefika mara ya kwanza, mwambie karibu katika maombi.
Karibu
Mwambie maombi hufanya kazi na maombi ni kazi.
Maombi ni kazi.
Amen.
Amina.
This morning
Asubuhi ya leo
I just feel to speak to you
nimehisi tu kunena nawe
about God using you.
juu ya Mungu kukutumia wewe.
Amen.
Amina.
I want to believe
Nataka kuamini
that God is using me
ya kwamba Mungu ananitumia
for a certain purpose.
kwa sababu ya lengo fulani.
And also, I want to believe that God is about to use you
Na tena nataka kuamini Mungu ako karibu sana kukutumia kwa sababu ya kusudi fulani.
also for a certain purpose. And this morning, I want to believe that number one, God is about to use you for yourself.
Na asubuhi ya leo nataka kuamini ya kwamba ya kwanza, Mungu anataka kukutumia kwa niaba yako.
Mungu akutumie kwa sababu yako mwenyewe. Amen.
Amen.
If he will change your life,
Kama atabadilisha maisha yako,
may he use you to change your life.
akutumie wewe kubadilisha maisha yako. Amen.
May you become a victorious person.
Fanyika mtu mshindi.
May you win on your behalf.
Shinda kwa niaba yako.
Someone might not be living in you,
Kuna mtu ambaye haamini juu yako, lakini katika jina la Yesu,
but in the name of Jesus, may you win on your behalf.
shinda kwa niaba yako.
May you become victorious on your behalf.
Fanyika mshindi kwa sababu yako.
May you make it in life on your behalf.
Fanyika maishani kwa niaba yako.
When you buy a car,
Wakati utakaponunua gari,
because you are going to do it very soon.
Amen, kwa sababu tutanunua hivi karibuni.
I have released it in Jesus' name.
Tumepokea katika jina la Yesu.
May you carry yourself in comfort.
Jibebe katika mahali pa utulivu.
Wacha nikwambie, katika maisha kama utaenda vizuri, enda vizuri ili ufurahie.
Amen.
Mutiranyita thina wanyu ni umwe na mwenda njuge na Gikuyu no nguga na Githungu tondu twĩ service ya Gĩthweri na Gĩthũngũ, no reke njuge na Gĩkũyũ nĩgetha mũnyite. Ongorwo nĩ ũgũthiĩ wega mũtũrĩre-inĩ, thiĩ wega nĩgetha we ũkenere mũtũrĩre ũcio. Oh, nĩ Gĩthũngũ kĩrarĩ thĩna. If it is going to be powerful in your life,
Kama itakuwa ya nguvu maishani mwako,
May it be powerful in your life so that you celebrate that life.
ikuwe ya nguvu maishani mwako ili ufurahie.
The Bible says that you will taste the greatness of the Lord
Biblia inasema ya kwamba utaonja ukuu wa Mungu
in the land of the living.
katika nchi ya wanaoishi.
May you begin it now.
Anza sasa.
Amen.
Amina.
To those who are writing,
Kwa wale wanaoandika,
write this
andika hili
because it is powerful.
kwa sababu lina nguvu.
In the book of Psalms chapter 73 verse 25.
Zaburi 73 mstari wa,
Give me that Bible verse.
tupatie andiko hilo.
Psalm chapter 73
Zaburi 73
verses 25.
mstari wake wa 25.
The Bible says, whom have I in heaven but you?
Biblia inasema, ni nani niliye naye mbinguni?
And earth, whom have I in heaven but you? And earth has nothing I desire besides you.
Ni nani niliye naye mbinguni wala duniani sina cha kupendeza ila wewe.
This is the Bible that was encouraging someone from God.
Hii ni Biblia ilikuwa inatia mtu nguvu kutoka kwa Mungu.
And God says, whom have I in heaven and whom have I on earth but you?
Na Mungu akasema, ni nani niliye naye katika mbinguni ama huku duniani ila wewe?
If God has you on earth, may you make it in this life.
Kama Mungu ako nawe katika duniani, fanyika maishani.
Kama mbinguni na duniani ako na wewe, si basi hapa duniani ufanyike.
Amen.
Kwa sababu maandiko yanasema ya kwamba as it is done in heaven,
Kama ilivyo inayofanyika mbinguni,
so shall it be.
pia hapa duniani.
O ta ũrĩa wĩkaga kũu igũrũ nĩ wĩkwo.
Gũkũ thĩ.
If greatness is made in heaven,
Kama ukuu unafanyika mbinguni,
may you become great on earth.
fanyika mkuu hapa duniani. Amen.
Sasa simushike hii neno. If God is the God of grace in heaven,
Kama Mungu ni Mungu wa neema ya mbinguni,
may that grace carry you on earth.
hiyo neema ikubebe duniani.
If the Bible says
Kama Biblia inasema
that God has everything in heaven, so shall it be with you on earth.
Mungu ana kila kitu mbinguni, ili kiwe nawe hapa duniani.
May you have everything on this earth, because he said, has nothing I desire besides you.
Pata kila kitu katika dunia hii, kwa sababu anasema hakuna kitu ninachotamani ila wewe.
Praise the name of the Lord.
Amen.
If healing
Kama uponyaji
belongs to God in heaven, shall you be healed on earth.
ni ya Mungu huko mbinguni, nawe ponywa hapa duniani.
Na kuanzia saa hii uamini ya kwamba magonjwa hayatakutoa hii dunia.
Amen.
Kwa sababu kama uponyaji, he is our healer. May you be healed on earth.
Ni mponyaji wetu, nawe ponywa katika dunia hii.
Sababu watu wengine hawasiki. Hebu mwambie kama ifanyikavyo mbinguni,
Kama ifanyikavyo mbinguni,
ifanyike hapa duniani kwa sababu yako.
ifanyike hapa duniani kwa sababu yako.
Sasa ikiwa ni Mungu huumba watu, si akupatie mwanaume mmoja mwenye ameumba akuoe? No, Ngai ndangĩũmba andũ akũime mũndũ.
Mungu hawezi umba watu akunyime mtu.
Si katikati ya wale watu ni nini youths mnainama? Si kama Mungu ndiye aliumba watu, si achukue mmoja mwenye aliumba akupatie? No, maisha ma singleness, no. And especially with this weather. Kama ni yeye aliumba watu, achukue mmoja akupatie. Kama Mungu ndiye aliumba watu, si achukue msichana mrembo, ako na nywele mzuri, ako na ndonyi, ako na hii mwanya, akupatie, si ni wake?
As it is done in heaven, shall it be on earth. Sema, may God use me for myself.
May God use me For myself.
Eh? Si Mungu tu akuchukulia kitu kimoja ni wake, si achukue akupatie ulishe kwako. The Bible says the world belongs to him.
Biblia inasema dunia ni yake.
If the world belongs to him, may he go and cut somewhere and give it to you so that you can build a house.
Kama dunia ni yake, aende akate mahali na akupatie Ili ujenge nyumba.
As it is done in heaven, shall it be done on earth.
Inavyofanyika mbinguni, Hata ifanyike duniani.
Ithe igũrũ na thĩ ti gwake? Igũrũ na thĩ nĩ kwao? Nĩ enyũre ĩka akũne, ndenyũre handũ akũne ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ onaguo nĩ gwĩkĩke
gũkũ thĩ.
Si mbingu na dunia ni yake, akate mahali. Na tunamuomba katika jina la Yesu. Huu ni mwaka wa kupanuka. It is our year of expansion.
Ni mwaka wa kupanuliwa.
Akukubalie upanuke katika jina la Yesu.
Amen.
That I have nothing I desire
Sina cha kupendeza Ila wewe.
besides you. If I have nothing to desire apart from him,
Kama sina za kitu cha kupendeza ila yeye,
may he now become the desire of my heart.
Naye afanyike tumaini la moyo wangu.
May he restore hope in your life.
Arejeshe tumaini maishani mwako.
May he Raise you up.
Akuinue.
And in the name of Jesus, from today, you will never be silenced by evil.
Katika jina la Yesu, kuanzia leo Hautanyamazishwa na uovu. Amen.
Mungu asikubali unyamazishangwe na tuvitu twa kishetani, ya kwamba unapoenda kufurahia unanyamazishwa na umaskini. Unapoenda kufurahia maisha unanyamazishwa na kaugonjwa. Hapana, kama yeye ndiyo tamanio la moyo wake, if he is the desire of your heart,
Kama yeye ndiyo matumanio ya moyo wako,
you will not be silenced by poverty.
Hautanyamazishwa na umaskini.
Ati wathi gukena, ukienda tu kufurahi kidogo unakumbuka huna pesa. Ukienda kuingia The Mark Hotel unakumbuka ndaingira guku na ndirĩ onake, unageuza njia. Hiyo tabia itakoma, kwa sababu kama yeye ndiye tamanio lako, utaingia mahali moyo wako unapenda, utakula kile moyo wako unapenda, watoto wako wataishi vile wewe unapenda, watasoma vile wewe unapenda, utajenga nyumba ile unapenda, utaenda mataifa ambayo unapenda. You won't be silenced by evil.
Uovu hautakunyamazisha.
Hallelujah.
Amina.
May you receive the grace to live on a mountaintop life.
Pokea neema ya kuishi maisha ya mlima juu.
And this grace is paramount.
Na hii neema ni kubwa sana.
Praise the name of the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
How does God use people?
Mungu hutumia watu aje?
Number one,
La kwanza,
if you feel as like you are weak,
ukijihisi mnyonge,
don't worry.
Usiogope.
You are weak enough
We ni mnyonge ya kutosha Mungu akutumie.
for God to use you.
Amen.
Because some people might think, why am I weak?
Watu wengi hujiuliza kwa nini mimi ni mnyonge?
Listen, in your weakness, that is in the abundance of God.
Sikiza, katika unyonge wako, Hapo ndipo utele wa Mungu.
Na usistuke wakati hata kwa familia wewe unaonekana ukiwa mnyonge. Unajua yule mtu ambaye ni mnyonge hata kwa familia hapendeki sana. Wakati unapitia challenges ambazo watu wanazielewa, wewe unapitia challenges ambazo watu wanaelewa, like in your family wanajua saa hii unapitia hali ngumu ya uchumi, hauna pesa, hawakupigii simu, hawakutafuti. Don't worry.
Usiogope.
In that weakness, that is where God comes.
Katika unyonge huo, hapo ndipo Mungu huja.
You are weak, and that is why God will use you.
Ni mnyonge kweli, na ndio sababu Mungu atakutumia. Amen.
Listen, the Bible says in the book of Psalms
Sikiza. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi,
that God is so close to the brokenhearted.
Mungu yu karibu na moyo uliovunjika.
So for God to come close to you, you must be undergoing a certain circumstance
Ili Mungu akukaribie, lazima uwe unapitia hali mahali
that has broken you.
ambayo imekuvunja.
Na katika kukosa watu wapo ndio wanatafutanga Mungu. People do not go before the Lord
Watu huwa hawaendi mbele za Mungu
mostly when they are satisfied.
sana sana wakiwa wako sawa, bali huendea Mungu wakati wanakosa.
They go before the Lord when they are lacking. If you have everything
Kama una kila kitu
and you are still looking and seeking for the face of God,
na bado uyatafuta uso wa Mungu,
you will live long in this world.
utaishi sana duniani hii.
If you have nothing and you are seeking the face of God, He will grant you the desires of your heart because you have gone where it is supposed to be gone.
Kama hauna kitu na unautafuta uso wa Mungu, atakupatia matumaini ya moyo wako, maana umeenda mahali ambapo panafaa uende.
Arĩa mena indo na no maretha ũthiũ wa Ngai, Ngai nĩ egũtũrania nao mũno. Na arĩa matarĩ kĩndũ na nĩ maretha ũthiũ wa Ngai, kĩndũ kĩu nĩ megũkĩona tondũ mathiĩte harĩa hagĩrĩire. Mũnyitaga wega na Gĩkũyũ ĩ. Hallelujah.
Amen.
Are we together? So it is okay to feel weak.
Ni sawa kuwa mnyonge
It is okay to feel lacking.
wala kuhisi hauna.
It is okay to feel brokenhearted.
Ni sawa kusikia moyo wako umevunjika, kwa sababu ndani yake unamtafuta Mungu, unapata Mungu.
Because in it you find God. Amen.
Amen.
Listen.
Sikiza,
Weak people who depend on God are the ones he often chooses to use.
watu wanyonge wanaotumainia Mungu, hao ndio anachagua kutumia.
Weak people
Watu wanyonge
who decides to seek for God, those are the people he decides to use.
wanaoamua kutafuta Mungu, hao ndio watu anatamani kutumia.
God does not work with the proud.
Mungu hafanyi kazi na wenye maringo ama kiburi.
God cannot work with a proud man.
Mungu hawezi akafanya kazi pamoja na mtu mwenye kiburi,
God will always work with humble and the weak.
bali hufanya kazi wanaonyenyekea na walio wanyonge.
What is weakness in spirituality?
Unyonge ni nini? Katika hali ya kiroho ni mahali ya kuvunjika,
It is a place of brokenness, a place where you can kneel
mahali ambapo unaweza piga magoti
and forget that you have a new suit,
na usahau uko na suti mpya,
a place where you can cry
mahali ambapo unaweza ukalia
and wipe off your mucus
na upanguze makamasi yako na bado ukiwa umetia vitu vya urembo.
on your makeup. Hey, wamama, mumesikia ati mupanguze makeup yenu, amen, ikakuwa ndogo. Tunakupenda hata kama hauna. Hata kama hauna, sisi tunakupenda. Amen.
Amen.
Kama kuvunjika kwako ndiko kutaharibu makeup yako, tutakupenda hata kama hauna, lakini uvunjike mbele za Bwana. Kama kuvunjika mbele za Bwana utainama mpaka wigi yako itoke ianguke, tunakupenda na hizo lines ziko ndani ya wigi. Msifikirie hatujui, tunajuaga ndani ya wigi kuna malaini. Tunakupenda hivyo. Abu angalia mtu ako na wigi mwambie nakupenda na hizo line ziko ndani. Ama mnafikiri hatujui ndani ya wigi mnaanzaga na line?
Na kuna wamama wengine wanaendaga hata zaidi, wanashona zimekaa hivi ndio ishike vizuri. Tutakupenda hata kama uko na hizo, lakini kuvunjika kwako mbele za Bwana ndiko tunatafuta. Your brokenness before God
Kuvunjika kwako mbele za Mungu
must bury the flesh beauty.
Lazima uzike urembo wa nyama.
When you concentrate so much on the flesh,
Unapowekea sana mambo ya mwili,
God will not be able to use you.
Mungu hataweza kukutumia.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tunawapenda hata na kunyoosha. Ona kunyorokia ũguo, tũrakwenda ũguo, bata nĩ ũgue mbere ya Ngai akwende.
Amen.
Tondũ Ngai akwenda agwĩtĩkĩre, nĩ agwĩtĩkĩria gũkũhe kĩrĩa gĩtũmaga ithuĩ tũkorwo tũrĩ mũrigo harĩ we. Mungu akikupenda akutumie. Sasa kama saa hii mkipewa gari na Mungu, si mtatubeba? Si mpewe mtubebe?
Amen.
Si ukipewa nyumba, si tutakuja kufungua na tukule? Si upewe tukuje sherehe?
Amen.
Kwa hivyo kuna vitu ambavyo hauna na vimefungia furaha yetu. Yes. Pewa nyumba na Mungu tukuje. Watoto washinde wakicheza mchana. 6 waende, sisi utufungulie sherehe from 6. Alafu natafuta huko nyuma tunaingia kama sisi wale ambao hatujawahi rukarukia bouncing castle, kabla itolewe tunagoja kagiza kaingie. Mundu agatengema na homa ita maigana. Si hata nyinyi, kwani we ni rugaruga bouncing castle? No uthure kuoyo kwina sherehe ikorwo ikuo. Uge ciana cieherio ndikambe kuhuhurwo. Utengemane ho maita maigana. Ĩni. He hĩndĩ Asen arĩ na birthday, ngeterera ciana ithiĩ. Gacuimũ karĩa kao kahuhagĩrwo. Ndarikire ho merĩ. Na ngĩigua wega tondũ maũndũ macio matiarĩ kuo niĩ ngĩka atĩa? Kuna mambo ambayo hauna na yamezuia furaha yetu. Pewa pesa unipeleke lunch. Hebu ambia mwenzako kile hauna na kimefungia furaha yangu, pewa.
Kile hauna na kimefungia furaha yako, pewa.
Wengine hawafanyi harusi na ndio hapa hatuna mchere Saturday. Sasa harusi ambayo iko hapa iko tarehe 11. Si tukuaga na harusi kila Saturday. Unatunyima fomu kwa nini? Pewa mtu na upewe mzungu. Wakimotho kĩrĩa ũtarĩ na nĩkĩgiragia ngene heo. Sometimes my happiness is bound with your blessing.
Sana sana furaha yangu imefunganishwa na baraka zako.
Mnajua nakuaga nĩ mwene ndĩ nguo cia white cia kũnyitithania mohiki njĩrĩga gũciĩkĩra haha hĩndĩ ũrĩa ya Jamwas. Si ni makosa? Kama inafanyika mbinguni, hata hapa duniani ifanyike. Wega ũrĩa wĩ matu-inĩ neo wĩ gũkũ thĩ. In your weakness,
Katika unyonge wako
may you find your strength.
Pata nguvu zako.
Hallelujah.
Amen.
Hebu angalia mwenzako mwambie ni nini ambacho hauna na kinazuia furaha yangu.
Ni nini ambacho hauna na kinazuia?
Listen to this. Na wale wanaandika waandike.
Sikiza hapa.
God is not looking for superstars.
Mungu hatafuti wanaojulikana.
He is looking for surrendered hearts.
Bali mioyo ambayo imejipeana kwake.
You cannot serve God as a superstar.
Hawezi tumikia Mungu kama mtu anayejulikana,
As a surrendered person.
Lakini kama mtu aliyejipeana.
When you surrender before God, He will use you.
Ukijipeana mbele za Mungu, Atakutumia.
Mungu hatambui maselebu. Ati uende kumwambia mimi ndio naitwa Muthee Kiengei. Hapana. Mungu hajui Anita Alex na Wagĩbathi wale wanaimbaga. God knows a surrendered heart.
Mungu anajua roho iliyojipeana kwake.
Ati mwathani ũhoro waku nginya ũkariganĩrwo nĩwe Ngai ũmũgeithagie. I mwathani, mwathani arogocwo. Njĩtagwo Nyambura wa Muthoni, ngũrehagĩra tabarĩra ya nĩ gwakĩa thayũ. Ndoĩ ũguo.
God knows a surrendered heart.
Mungu ajua moyo uliojipeana kwake.
If you want God to use you
Kama wataka Mungu akutumie
in even delivering your family from what troubles it,
pia kukomboa familia yenu na kile ambacho kinasumbua,
surrender before Him.
jipeane kwake.
God does not look for superstars.
Mungu hatafutangi wanaojulikana,
He works with the surrendered people.
bali anafanya kazi na watu ambao wamejipeana,
People who can fast and pray.
wale ambao wanaweza funga na kuomba,
People who are ready to change from their wicked ways.
wale ambao wako tayari kubadilisha kutoka kwa njia zao,
People who are ready to run from the sins.
wale ambao wako tayari kupotelea dhambi,
People who break before Him.
watu wale ambao wanavunjika mbele zake, wanasahau daraja zao ama level yao, wanasahau level vyao, wanasahau kujulikana kwao na kumtafuta yeye kwa roho na kwa kweli.
Forget their class. Forget their level. Forget their popularity. And seek for Him in truth and in spirit. God will use those people.
Mungu atawatumia hao.
Ayaye. Mungu hakutambui kwa sababu wewe ni celeb. Kuna siku niliona president wa Malawi, I think. Wakati alikuwa anaapishwa, yeye ndiye aliombesha. Akamaliza kuapishwa akasema, sasa kama nchi nataka tupige magoti. Uwanja wote ukapiga magoti. Anasahau yeye ni rais. Anaambia uwanja wote, kwa sababu Mungu ametupa uchaguzi hapa Malawi ulio na amani, tupige magoti tuombe. That is what God looks in people.
Hicho ndicho Mungu hutafuta ndani ya wanadamu.
Someone who can forget that they have a good bed.
Mtu anaweza sahau ana kitanda kizuri,
Step down and kneel before God before you sleep.
anguke chini na apige magoti mbele ya lale ama kabla ya lale.
Those are the people that God is looking for,
Hao ndio watu Mungu anaotafuta
so that He can use you.
ili akutumie.
Bishop, how does God use people?
Askofu, Mungu anatumia watu aje?
He uses you when you surrender.
Anakutumia unapojiamulia ama unapojipeana.
God cannot use unsurrendered people.
Mungu hawezi akatumia watu ambao hawajajipeana.
When you surrender before Him, that is when He uses you.
Ukijipeana mbele zake, huo ndo wakati anakutumia.
And that is why David is saying, I have nothing I desire besides you.
Na ndiposa Daudi akasema, sina cha kupendeza ila wewe.
You have to desire to be used.
Lazima utamani kutumika.
Sasa ukuji fellowship ya wamama, ukujagi Intimacy Wednesday, ukujagi fellowship ya wazee, we kazi yako tu ni kugoja Sunday ifike ukuje. Mungu atakutumia saa ngapi ukikuja kuketi? Ni ujitokeze kwa fellowship tujue unaimbanga. Ni ujitokeze kwa fellowship tujue unahubiringi. Wazee wakwambia na leo wewe Kalisi tuhubirie. Mungu aanze kukutumia kwa sababu if you want God to use you,
Ukitaka Mungu akutumie, mfanyie wakati.
make time for Him. Hallelujah.
Amina.
Don't wait.
Usigoje.
There is that home.
Kuna hilo boma.
You want to see a change in your family.
Unataka kuona mabadiliko katika familia.
Surrender yourself so that you can cause that change.
Jipeane mbele za Mungu ili ulete mabadiliko hayo.
Go there.
Nenda pale.
Call your brothers and your sisters.
Waite ndugu na dada zako.
Tell them, I don't have much.
Waambie, Sina mingi.
I have 10,000.
Lakini nina 10,000.
But I want to buy new iron sheets.
Lakini nataka kununua mabati mapya.
Let us change the face of our house.
Wacha tubadilishe hali ya nyumba yetu.
Surrender yourself and begin doing.
Jipeana mbele za Mungu na uanze kufanya.
Hallelujah.
Amina.
I want a compassionate church.
Nataka kanisa iliyojaa huruma na utu.
How can it become a compassionate church if yourself as a pastor or a bishop cannot give?
Inaweza fanyikaje kanisa la huruma na utu na wewe bado hujafanyika?
Be the first giver
Kuwa wa kwanza kupeana,
and not the first taker.
lakini sio wa kwanza kuchukua.
For you to be compassionate,
Ili uwe mtu wa huruma,
be the first giver and not the first taker.
kuwa wa kwanza kupeana, lakini sio wa kwanza kupokea.
You want to be called compassionate and you are not giving.
Unataka kuitwa mtu wa huruma na utu, lakini haupeani.
How can it be compassion when you are the one taking and not the one giving?
Itakuwaje ni ya huruma na iwe ni wewe unachukua kuliko kupeana?
You must be the first giver and not the taker.
Lazima uwe wa kwanza kupeana, lakini sio kupokea.
That is how you surrender.
Hivyo ndivyo unajipeana.
Surrendering is not a loss.
Kujipeana sio kupoteza, ni kubadilisha.
It is an exchange. When you surrender, you don't lose anything.
Ukipeana haujapoteza chochote,
It is an exchange.
ni kubadilishana.
The surrendering people, they carry might.
Watu waliojipeana wanabeba ukuu.
Hallelujah.
Amina.
To those who are writing,
Kwa wale wanaoandika,
dry people
watu waliokauka
will always criticize
watagairisha
those who are burning with a radical faith.
wale ambao wanachomeka na imani iliyo na nguvu.
When you carry a certain faith,
Ukibeba imani fulani,
don't be silenced
usinyamazishwe
by dry people.
na watu waliokauka,
Because the work of a dry person,
kwa sababu kazi ya mtu aliyekauka
it is to criticize a person who carries faith.
ni kugairi mtu ambaye amebeba imani.
Hata katika familia, wale watu wako na imani ya kwamba wazazi wao wanaweza ishi vizuri, they face criticization from other children who are dry.
Wanapata kukejeliwa na watoto ambao wamekauka.
Criticism is a sign that you are growing.
Kukejeliwa ni ishara unakomaa.
Personally, I love critics
Mimi napenda kukejeliwa na wale wanaokejeli,
and criticizers because they help me to change a particular step.
wananisaidia kubadilisha hatua fulani.
Mimi hata mkiona kwa mitandao msiniteteange. The criticizers wananisaidianga kurekebisha mahali fulani. Unajua kuna watu ukukejeli usikie vibaya. Wakikukejeli usisikie vibaya. Tengeneza hapo wanakejeli. Hallelujah.
Amen.
And it is part of God using you.
Na ni sehemu ya Mungu ya kukutumia.
Because those people, the Bible says that people who God is using,
Biblia inasema watu wale ambao Mungu anatumia
He must show them the way and guide them.
lazima waonyeshe njia na waongoze.
Wakikukejeli kwa kejeli zao za madharau, wewe tumia hizo kejeli kujijenga. Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Yeah, it is a way of God using you.
Ni njia ya Mungu kukutumia.
I remember when Elijah
Nakumbuka wakati Eliya
presented himself before people who are worshiping gods of Baal.
alijipeleka mbele ya watu ambao walikuwa wanaabudu miungu ya Baali.
They criticized the way of his working God.
Walikejeli jinsi alivyokuwa anatumikia Mungu.
But instead of being angry,
Lakini kwa kutokuwa na hasira,
Elijah lifted his faith to God.
Eliya akainua imani yake kwa Mungu.
And mighty things happened
Na mambo makubwa yakafanyika katika uwepo wake.
in his presence. Kama kuna mtu ashawahi kukejeli kwa sababu ya umaskini, Mungu akutendee jambo hilo, kitu kigeuzwe kuwa furaha yako katika jina la Yesu.
Amen.
Kama kuna mtu ashawahi ita familia yenu majina kwa sababu ya ukosefu, muda usiende sana kabla Mungu hajainua mtoto katika hiyo boma, ili wajue ya kwamba the way of criticism, it is a way of a working God.
Wajue jinsi ya kukejeli ni njia ya Mungu.
Njuge na Gikuyu tondu munyitaga wega, ndauga na Gikuyu. Kiria wanarumwo ni kwaga, Ngai nĩ akũhe maita merĩ ma kĩndũ ta kĩu, nĩgetha andũ mamenye kĩnyũrũri-inĩ kĩao nĩho woeire wĩtĩkio waku, Ngai agĩka ũndũ. Angĩkorwo wanarumwo nĩ gũkorwo wĩ single, Ngai nĩ akũhe kĩmũndũ kĩna six pack kĩhana thigonji haha.
Mimi nilienda fasting karibu 6 pack ikuje. Imebakisha kidogo. Ndigitie hani gubanga. Ngai nĩ akũhe kĩrĩa wonagwo to tangĩgĩa. Nĩgetha andũ mamenye rĩrĩa makũnyũrũririe, we ti kũrakara warakarire, woire magũrũ ũgĩka ta Hana, ũgĩthiĩ Shilo gwĩtia kĩrĩa warumagĩrwo. No ũrĩa mũnyitaga Gĩkũyũ wega. Rĩu mũrenda service ĩtuĩke ya Gĩkũyũ? No way. Whatever you lack,
chochote ambacho unapoteza
and they criticized you because of it,
na wakakukejeli kwa juu yake, wacha wajue
may they know that in the criticism you picked yourself up for faith,
katika kukejeliwa ulijiinua imani,
and the faith has worked wonders.
na imani imefanya maajabu.
Hallelujah.
Amen.
God using me
Mungu ananitumia
is the best message I ever taught in this church.
Ni ujumbe ambao sijawahi hubiri hapa.
God does not reward us based on how many souls we win,
Mungu hatuzawadi kulingana na mioyo mingapi tumeshinda,
but an obedience to his call.
lakini kwa sababu ya utiifu wa mwito wake.
God does not reward you
Mungu huwa hakuzawadi
because of the many people you have called into the kingdom.
kwa sababu ya wengi ulioleta katika ufalme,
God will always reward you
bali huwa anakuzawadi
because of accepting the call.
kwa sababu ya kuitikia mwito.
If you never accepted the call, they could not come back to him.
Kama hujawahi itikia mwito, Hawangemrudia yeye.
Haya, njoke Gĩkũyũ-inĩ. Ngai ndagũtugaga nĩ tondũ wa andũ arĩa ũgucĩrĩirie ũthamaki-inĩ, agũtugaga nĩ gwĩtĩkĩra mwĩto ũrĩa wĩnaguo. Korwo ndwetĩkĩrire gwĩtwo, andũ matingĩanoka gwake. Accepting the call is what God rewards.
Kuitikia mwito, hicho ndicho Mungu huzawadi.
That means God will use you for him so that you can call people for him.
Inamaanisha Mungu atakutumia kwa niaba yake ili waitie watu kwa niaba yake.
And let me tell you, don't fear.
Acha nikwambie, usiogope.
When God is using you, he will sustain you.
Wakati Mungu anakutumia, Atakudumisha.
There are people who are so much worried about their upkeep
Kuna watu ambao wanaogopa sana na jinsi watakavyoishi wakati wanatumikia Mungu.
when they are serving God. You cannot serve God and beg for a bread.
Hauwezi tumikia Mungu na uombe mkate. Amen.
David said, I was young and now I am old, but I have never seen a man trusting in God begging for a bread.
Daudi akasema, nilikuwa kijana na sasa mimi ni mzee, lakini sijawahi ona kuona mwanadamu anayetumainia Mungu akiomba mkate barabarani.
I have never seen.
Sijawahi ona.
Uliza hata hawa wenye wanaabudu hapa mbele, waulize kama wanakuwaga na njaa wanapomtumikia Mungu. Mungu hutafutia mtu wake mkate. The Bible says he is the God who gives the farmer a bread
Yeye Biblia inasema yeye ndiye hupatia mkulima mkate
so that he can wait for the seeds to germinate.
ili agojee mbegu imee.
If you stand on behalf of your family
Ukisimama kwa niaba ya familia yako na uamue
and you decide God is going to use me for this family,
Mungu atanitumia kwa niaba ya familia hii, usiogope, atakupatia ili usiaibike kwa niaba ya familia yako.
don't worry, he will provide so that you cannot be ashamed on behalf of your family. May you receive the grace to change that family.
Pokea neema ya kubadilisha familia.
May God provide so that you can change that family.
Mungu akupe ili ubadilishe familia yenu.
Look at your neighbor and tell your neighbor, just allow to be used.
Just allow to be used.
Mwambie kubali kutumika.
Kubali kutumika.
Enda huko kwenu awaambie na moje tikie na moje hoke. Umere jitikia ina moje hoke. Muciĩ nĩ ũkaingĩra ngari.
Amen.
Mũciĩ ũyũ nĩ ũkarĩmwo.
Amen.
Nyũmba ĩno nĩ ngaiga thĩ ya ndoro.
Amen.
Arĩa megũkũnyũrũria metagwo dry people. Ti ũtharie nyũmba ya mami kwenta bibi wĩna kĩ nĩ ũkamera ndirĩ kĩndũ, but I have accepted the call.
Aha. Nimekubalia mwito.
Go tell them I have nothing, but I have accepted the call.
Nenda waambie sina kitu, lakini nimekubali mwito.
This family must live to a status.
Familia hii lazima iishi katika hali yake.
Amen.
Amina.
It's about accepting the call.
Ni juu ya kukubali mwito.
God does not reward you for calling people into the kingdom.
Mungu hawezi akakuzawadi kwa sababu ya kuita watu katika ufalme,
God rewards you for accepting the calling.
bali atakuzawadi kwa sababu ya kukubali mwito.
May that calling accept you in Jesus' name.
Wacha huo mwito ukukubali katika jina la Yesu.
May that calling accept you in Jesus' name.
Huo mwito ukukubali katika jina la Yesu.
As I finish.
Ninapomalizia,
Na leo watu wa online ni wengi. Hata mkuwe wengi hatuongei. Amen. We are not here for words, we are here for the word.
hatuko hapa kwa sababu ya maneno, tuko hapa kwa sababu ya neno la mwisho.
Finally, God's plan unfolds one step at a time
Mipango ya Mungu inafungua hatua moja kwa nyingine wakati tuna mtii.
when we obey him. In being used by God,
Na kwa kuwa kutumika na Mungu, ana mpango juu yako.
he has a plan for you. You cannot have a plan for God
Hawezi kuwa na mpango na Mungu
and God hide his plan for you.
na Mungu afiche mipango yake juu yako.
Ngai ndahithaga hoiti. Ndũngĩgĩa na mũbango wa Ngai
Hawezi pata mpango wa Mungu naye afiche yake juu yako.
nake ahithe wake igũrũ rĩaku. Ngai ndahithaga hoiti, ndahana andũ.
Mungu huwa hafichi mipango yake, sio kama mwanadamu.
Andũ nĩ mahithaga hoiti.
Watu huficha mipango.
Ngai ndahithaga hoiti.
Mungu huwa hafichi mipango yake.
If you have a plan for him, his plan will begin unfolding
Kama uko na mpango juu yake, mipango yake itaanza kufunguka katika hatua kwa hatua juu yako.
each step for you. The Bible says, I have a plan for you,
Biblia inasema katika Yeremia 29, nina mpango mwema juu yako, sio ya kukuharibu,
not to destroy you, but to give you a future.
lakini ya kukupa maisha.
Huwezi kosea Mungu mpango na wewe ufikiria kona yako. If you have a plan for God,
Kama una mpango juu ya Mungu,
he always has a plan for you.
pia ana mpango juu yako.
Hallelujah.
Amina.
Na watu wasikae chini wafikirie utaisha tu hivyo.
Aha.
Hapana. Kĩrĩa ũtarĩ woya igũrũ ndũngĩgũithia thĩ.
Kile ambacho hujawahi inua hauwezi kiangusha.
Mimi ndio hii kitabu ni mimi nimeiinua hii. Na kwa sababu nimeinua hiki kitabu, mimi ndio niko na uwezo wa kukiangusha. Wewe haujaangusha kitabu kwa sababu haujaichukua. Andũ matigecirie no ũgwe no thire. Kĩrĩa mũndũ atarĩ oya ndangĩhota kũgũithia.
Kile ambacho hujawahi inua hauwezi akaiangusha.
Kuma ũmũthĩ, eheria guoya, eheria nganja mũtũrĩre-inĩ waku.
Kuanzia leo, ondoa uoga, ondoa shaka maishani mwako.
We ndũngĩthira, we ndũngĩhuka.
Wewe hauwezi isha, hauwezi isha.
Mũbango wa Ngai igũrũ rĩaku nĩ mũnene gũkĩra ũrĩa monaga.
Mipango ya Mungu juu yako ni mkubwa kuliko wanaoona.
Twauga atĩrĩrĩ, mũbango wa Ngai ũthiaga na mbere na kwĩrekereria o ũrĩa nawe ũrathiĩ na mbere na kũmũtĩa.
Tumesema mpango wa Mungu huenda endelea na kujiachilia na kufunguka vile vile ambavyo unaendelea kumheshimu.
Continue obeying the Lord.
Endelea kumtii Mungu, endelea.
Continue. When he says, love other people,
Akisema penda wengine, wapende tu.
love other people. When he says, continue being passionate, compassionate,
Akisema endelea kuwa mtu wa huruma,
continue Being compassionate to others.
Endelea kuwa mtu wa huruma kwa wengine.
When he says love your enemies and pray for them,
Akisema penda maadui zako na waombe, Wefanya hilo.
just do it. As you continue to obey the Lord, His plan keeps unfolding for you.
Unapoendelea kumtumainia Mungu, mipango yake inafunguka juu yako.
Let me tell you, when you continue obeying God, He continues to unfold the plan.
Wacha nikwambie, ukiendelea kutii Mungu, naye anaenda akifungua mipango yake,
And one day,
na siku moja
you will see yourself there,
utajipata mwenyewe pale,
God using you.
Mungu akikutumia.
Hallelujah.
Haleluya.
Finally,
La mwisho,
God will not use you for popularity.
Mungu hatakutumia kwa sababu ya wingi,
He will use you for his cause.
Kwa sababu lakini atakutumia kwa kusudi lake.
I am not a compassionate bishop
Mimi sio askofu wa huruma ili nijulikane.
to be popular. Some people will think and call this church an unga church.
Watu wengi wanafikiria na kuliita kanisa hili kanisa la unga,
We are not giving to be popular.
bali hatupeani ili tujulikane.
Hata leo tutapeana.
Amen.
We give because it is our behavior.
Tunapeana kwa sababu hiyo ndio tabia yetu.
Na hata leo tutapeana. Na hata kesho, miaka yote tumekuwa.
Tutapeana tukipeana.
He is not using us to be popular.
Hatutumii ili tuwe tunajulikana.
No.
Hapana.
You cannot be popular for paying school fees
Hauwezi ukajulikana kwa kulipa karo kwa watoto wanaohitaji.
to needy children. No.
Hapana.
It is because God is using us for his cause.
Ni kwa sababu Mungu anatutumia kwa kusudi lake.
When God will lift you up, He will not lift you up to be popular.
Wakati Mungu atakuinua, hatakuinua ili ujulikane,
He will lift you for his cause, so that you can change that family, so that that mother and that father will never sleep hungry again, so that they will not be rained on.
bali atakuinua kwa kusudi lake, ili ubadilishe familia, ili baba na mamako wasilale njaa tena, ili wasinyeshewe.
May God use you for his cause and not for popularity.
Mungu akutumie kwa kusudi lake, lakini sio kwa kujulikana. Amen.
God cannot use men for popularity.
Mungu hawezi akatumia wanadamu ili wajulikane,
He uses them for their cause,
bali anawatumia kwa kusudi lake, ili ukomboe mtu kutokana na kitu.
so that you can deliver someone from something. He used a stammering Moses
Alitumia Musa aliyekuwa kigugumizi
so that he can break and deliver the children of Israel from Pharaoh.
ili avunje na akomboe watoto wa Israeli kutoka Misri mikononi mwa Farao.
If God will bless you with money,
Kama Mungu atakubariki na pesa,
go back home and build a good house for your mother and your father.
rudi nyumbani, jengea baba na mamako nyumba nzuri.
You will not be doing it for popularity.
Hautafanya hilo ndo ujulikane,
You will be doing it because it is his cause,
lakini utakuwa unalifanya kwa sababu ndio kusudi lake, ili ubadilishe kitu.
so that you can change something. May God use you this morning.
Mungu akutumie asubuhi ya leo.
I said, may God use you this morning.
Mungu akutumie asubuhi ya leo.
I said, may God use you this morning.
Mungu akutumie leo. Amen.
In your mother's prayer
Katika maombi ya mamako ama babako,
or your father's prayer, there is sometimes they said,
mara mingi huwa wanasema, Mungu,
God, the children I give birth to,
watoto niliowazaa
may they not put me into shame.
wasiniaibishe.
May that prayer of your mother and your father come to fulfillment in Jesus' name.
Wacha hilo ombi la mamako na babako lifanyike katika jina la Yesu.
May God use you to bring honor to them.
Mungu akutumie kuleta heshima juu yao.
Angĩkorwo ũngĩiriga kwanyu nĩ mũkũheo gĩtĩo, Ngai akũhe ũhoti wa kũiriga. Angĩkorwo ũngĩtonya kwanyu na gakari ũguo gapakwo nja, kwanyu nĩ gũkũgĩa gĩtĩo, Ngai nĩ akũhũthĩre gũtwara gĩtĩo kĩu. Angĩkorwo ciana iria ikumĩte thutha, we ndwathomire wega, no arĩa me thutha waku no marerutanĩria gũthoma, Ngai arokũhotithia kũmathomithia ũtwarĩre mũciĩ ũcio gĩtĩo.
May God use you this morning.
Mungu akutumie asubuhi ya leo.
May God lift you up this morning.
Mungu akuinue asubuhi ya leo.
He is the maker of men, may he make you.
Yeye ndiye anatengeneza wanadamu akutengeneze.
He is the lifter of men, may he lift you.
Yeye ni anainua wanadamu akuinue.
In the name of God the Father, God the Son, and God the Holy Spirit.
Katika jina la Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu.
Amen.
Amen.
May we rise on our feet in Jesus' name.
Tusimame kwa miguu yetu katika jina la Yesu.
Can you tell your neighbor, may God use you this morning?
May God use you this morning.
For the goodness of your family, may God use you this morning.
For the goodness of your family, may God use you this morning.
So that you can change that family, may God use you this morning.
So that you may change that family, may God use you this morning.
So that you can lift up your brothers and sisters, may God use you this morning.
So that you may lift your brother and sisters, may God lift you this morning.
So that you can take care of the needy, may God use you this morning.
So that you may take care of the needy, may God lift you this morning.
In Jesus' mighty name.
Amen.
Tell your neighbor, may God use you.
May God use you.
Hallelujah.
Amen.
Once again, kama umesimama karibu na mwanamke, mwangalie umwambie Happy International Women's Day. Happy International Women's Day. Mwangalie tena mwambie Happy International Women's Day. Sasa hiyo ni ya wanawake wote walio katika hili kanisa na wanaotutazama, na pia kwa wanaume wote